Itukuzwe damu ya Kristo! Ndugu zangu katika familia ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwaka huu 2024 tunapoelekea ukingoni mwa mwaka, tuna furaha kwamba chombo chetu cha upashaji habari, chombo kinachomilikiwa na misionari wa damu azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania, Radio Mwangaza, inafikisha miaka 22. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotuwezesha katika kipindi hiki. Tunamshukuru kwamba tumeweza kwa kadiri ya uwezo wetu na kwa kulingana na neema yake mwenyewe kusaidia watu wa Mungu katika kuwapa habari, sio tu kuhabarisha mambo ya hapa duniani, ujira ambayo inakuwa sehemu ya utume wetu, lakini zaidi kushirikisha neno la Mungu, kueneza tasawufi yetu ya damu azizi, kueneza mafundisho ya kanisa kwa njia ya mafundisho ya baadhi ya wamisionari wetu, baadhi ya makadri wengine, na hata kupitia kwa watangazaji wenyewe. Tunashukuru Mungu na tunashukuru wote ambao wamewezesha redio hii ikawa hai kwa hali na mali. Tunashukuru viongozi hasa wale waasisi ambao walianzisha chombo hiki, na tunaendelea kuwashukuru viongozi wote mpaka uongozi uliopo sasa hivi chini ya Bruda Edward Beno. Basi tunamtakia Bruda Beno fanisi zaidi na zaidi, atazame nyayo za watangulizi wake na malengo ambayo kina mzee wetu mzee Bozei alikuwa anayataka kusudi, alikuwa anataka kwa kuanzisha kituo hiki, na sisi kama province tupo tayari bado kuendelea kuiunga mkono, kusimamia na kuhakikisha kwamba inakuwa chombo kweli kinachoeneza tunu za kikanisa na kukazia zaidi mafundisho kuhusu bei ya wokovu wetu, yaani damu ya mkombozi wetu. Kwa hiyo ninaomba pia wasikilizaji wetu waendelee kutuunga mkono, waendelee kufuatilia programu mbalimbali za kituo chetu cha redio, na pia watupe maoni yao na kuboresha zaidi kituo hiki. Itukuzwe damu ya Kristo.